Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genezareti wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu kwenye tafakari ya siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026. Katika Injili ya leo tumesikia kuwa watu wengi kutoka nchi ya Genezareti walimwendea Yesu wakimpelekea wagonjwa wao ili awaponye maradhi yao. Hawa ni watu ambao walikwisha sikia habari za Yesu juu ya mafundisho na miujiza yake wakasadiki. Alipofika katika maeneo yao, walionja kuwa hii ni bahati ya pekee kwao. Ndiyo maana wakataarifiana kadiri walivyoweza, na wengi wakafika kumwona Yesu wakiwaleta na wagonjwa wao ili awaponye. Watu hawa walisukumwa na imani yao thabiti kwa Yesu, na mapato yake ni kuponywa kwa wagonjwa wao walio wengi. Ishara nyingine inayoonyesha kuwa imani yao ilikuwa ni ya kweli ni ile roho ya kujali mahitaji ya wenzao. Hawa wenzetu hawakumiliki Yesu, bali waliwakumbuka na wenzao waliokuwa na changamoto kubwa zaidi za kiafya kama vile wagonjwa na walemavu. Hii inaonyesha uhusiano uliopo kati ya imani na mapendo kwa jirani, kwani imani ya kweli humimina mapendo kwa wengine. Tazama imani yao ilivyo kubwa, wanaamini kuwa hata wakiligusa vazi la Yesu tu watapona, na ndivyo ilivyokuwa. Ndugu zangu wapendwa, kumbe uponyaji wa Yesu hauna gharama ya kumwona daktari wala gharama ya kununua madawa. Kinachohitajika ni imani thabiti. Nasi katika maisha yetu tunakumbwa na changamoto mbalimbali za kimwili na za kiroho. Tunapaswa kujiuliza, je, tunaonja hitaji la Yesu katika maisha yetu? Je, tunamwendea Yesu kwa imani na matumaini? Je, tunamwona Yesu na kumtambua katika Ekaristi, sala tunazosali na katika watu tunaokutana nao kila siku? Mara kadhaa tumeshuhudia Wakristo wakihangaika na waganga kienyeji, ramli chonganishi na miujiza kutoka kwa wachungaji wa mchongo. Ndugu zangu, leo tunaalikwa kumwendea Yesu Kristo tukiwa na imani thabiti, tumguse katika neno lake na katika sakramenti zake. Hakika tutaponywa maradhi yetu, maana yeye ndiye mganga wetu mkuu wa magonjwa yetu. Pia tuwe tayari kuwasaidia na kuwaongoza wale wote wanaotamani kukutana na Yesu. Tumuombe Mungu atujalie imani thabiti kwa Yesu na atuepushe na mahangaiko yasiyo ya lazima. Tumsifu Yesu Kristo.